Biblia inasema kwamba itakufaidia nini ukapata ulimwengu wote ukapata hasara ya nafsi yako? Binadamu, acha kujidanganya, usijidanganye katika vitu vinavyoonekana. Ni vyema maisha yako yote ukayageuza, ukayabadili, umwelekee Mungu. Sikia, rafiki zako, mali ulionayo, mwisho wake ni lilipo kaburi. Hapo watakupenda, wataishia pale, hawawezi kutumbukia ndani ya kaburi. Baada ya hapo, kila mtu ataenda kuendelea na maisha yake. Ni vyema ukaacha jina lako linaishi kwa sababu ya kutenda mema kuliko uliache jina lako likiwa lina fujo nyingi sana, ama liwe na kelele, ama liwe na machozi ya watu kwamba yule alikuwa mdhurumaji, yule alikuwa mwizi, yule alikuwa jambazi, yule alikuwa kibaka, yule mpaka kizazi chako chote kinakuja, watu wanakujua kwamba babu yetu alikuwa ni kibaka, babu yetu alikuwa ni jambazi, babu yangu alikuwa ni fisadi. Si jina zuri. Ni vema wakikuta taarifa njema kwamba babu yetu alikuwa na maisha mazuri yenye kupenda jamii na kuwa na bidii katika jambo jema lolote.